That cares with the hunger, the one that is diligent to do your will, the zeal to amend my heart, so that you dwell in me.
wenye njaa, wenye bidii kutenda mapenzi yako, juhudi kutengeneza ya moyo wangu, ili ufanye makao ndani mwangu. Umuitapo ni shambani, ni barabarani, ni kuchota maji, ni biasharani, atakusikia, maana hayuko mbali.
Whenever you call on him, be it in your farm or on the road, you are fetching water, in your business, he will hear you because he's not far.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, wewe ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoa mwanadamu watizi na wewe. Angalia uoga leo umeingia ndani ya watu wako, hofu, kutokuamini, maana uko mbali nao, kwa sababu wamerudi kwa mambo ya kwanza. Wana mengi ya kutengeneza rohoni mwao, lakini shetani amewapa kutojali, hawaoni hayo yanaweza kuzuia wewe usifanye makao mioyoni mwao. Jalia kila anayekujia, aliye hapa, aliye nje, moyo wenye juhudi katika mema, kutafuta utaua, kutengeneza mioyoni mwao, maana watamani kufanya makao pamoja na wanadamu, na makao yako ni moyoni mwa mwanadamu. Wanapenda kweli, wanakufuata kweli, lakini wamenyang'anywa kujali, wamenyang'anywa juhudi, wamenyang'anywa bidii. Ndio maana shetani anawafanya kuwa uwanja, wamejaa hofu na woga kwa sababu ya dhambi, manunguniko, chuki, uchungu, dharau, kutohesabiana bora. Hayo shetani anawaonyesha si mambo ya kuwafanya wapate mateso. Ndio maana machozi yamejaa mengi na maombolezo na dhiki katikati ya watu uliowakomboa wewe. Waajalie moyo wenye juhudi kama ulipompa Hezekia alipotengeneza nyumba yake, ulirudi kufanya makao ndani mwake hata ukamwongezea siku. Na Yesu ni wewe yule jana, leo na hata milele. Makao yako ni pamoja na wanadamu, pamoja na dada yule na ndugu yule. Mjalie bidii hiyo ya kutengeneza nyumbani mwake, ya kutengeneza moyoni mwake, ili ufanye makao ndani mwake. Aombalo msikie Baba. Sante kutenda. Hebu ndugu mpendwa, Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
Brethren, Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Shetani ametia kutojali katika mioyo ya wanadamu leo, wamejaa uchungu.
The devil has put not the care in you. They are filled with bitterness.
Bora mhubiri uombe apone.
A preacher preaches not to heal.
Ana njia za giza, shida ikija mhubiri niombee.
He has dark ways. When a problem comes, preacher, pray for me.
Ana chuki, hana juhudi angaa kuke na chuki, hana kutengeneza hilo.
He is filled with hatred. He does not have the zeal to come out of hatred. He does not amend that.
Machozi yakija, maombolezo yakija, mhubiri wewe si Mungu anakusikia, omba nipone.
When tears and sorrows come, preacher, doesn't God hear you? Pray so that I be healed.
Ndio unaona tutaomba.
That's why you find we will pray.
Mungu anasema nitieje mema yangu hapa pachafu, penye uchungu, penye dharau, pasipo na heshima kwa wazazi, penye uchungu na mke, penye chuki na jirani, si makao yangu hapo.
God says, how will I put my goodness here? At an unclean place of despise and hatred, where there is no honor to the parents, where there is bitterness to the wife, bitterness to the neighbor. This is not my home.
Kiriba hicho ni kichafu.
That house is dirty.
Bwana akupe juhudi hilo la kutengeneza ya moyoni mwako kwa njia ya kutubu na kusemezana lile ambalo ni zito, semezana.
God to give you that zeal to amend the issues of your heart through the way of repentance and confessing. That which is difficult, share out.
Uwe na moyo huo wa bidii huyo.
Have that heart with the diligence.
Mwambie Bwana, niumbie bidii hiyo, moyo wenye juhudi katika mema, juhudi kutengeneza ya nyumbani mwangu, juhudi kutengeneza ya moyoni mwangu, ili ufanye makao moyoni mwangu.
Tell the Lord, create in me the diligence, a heart that is zealous in good works, zealous in amending the issues of my house, amending the issues of my heart, so that you make a home in me.
Nipe bidii hiyo, nipe juhudi hilo, nipe kujali huko.
Give me that diligence. Give me that zeal. Give me the care.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray unto God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, wewe ni Mungu wa kuokoa Bwana. Tazama, ulidhihirika kwetu kwa nguvu nyingi, mwanzo wa wokovu wetu Baba, ulipotuvuta kupokea wewe Yesu, maana tulikufanyia makao, tukaungama dhambi zetu kwa moyo wa kupenda, tukawa na kujali kwingi siku za kwanza za wokovu. Angalia, shetani ametia ulegevu ndani ya watu wako, wana chuki, wana manunguniko, ni wahubiri waombe wapone, lakini hawana kujali, hawana juhudi kutengeneza nyumbani mwao. Mjalie kila mmoja Bwana juhudi, bidii, kujali, kutengeneza rohoni mwake. Furaha gani ufanye makao ndani ya watu wako, ili wakuitapo wasikie. Lakini nani mwenye bidii? Ni nani mwenye njaa hiyo? Wajalie mioyo yao iwe na juhudi katika mema, iwe na kule kujali. Maana wewe ulisema tusipojali wokovu mkuu namna hii tutaponaje? Watoto wapewe kujali kuheshimu wazazi wao. Watoto wapewe kujali, bidii kuheshimu wazazi wao. Wako shuleni, wako vyuoni, Wapewe kujali, bidii, kutengeneza rohoni mwao, ili wewe ufanye makao ndani mwao. Wasiwe watu wa kukimbilia wakati wa dhiki. Ndio maana wanaombewa Mungu hawafanyi kazi. Mpaka gharama ndio uzima uje, mpaka gharama ndio uzima uje. Na wewe Yesu hujabadilika Baba, hujabadilika. Mbona ifanani umebadilika? Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Mbona ufanani umebadilika? Maana umenyimwa makao ndani ya watu wako. Wamejaa manunguniko na malaumu na fitina na uchuki na uchungu. Wajalie bidii ya kutengeneza ya mijini mwao, mioyoni mwao, maana wewe makao yako ni pamoja na wanadamu. Makao yako Baba ni pamoja na wanadamu. Makao yako Bwana ni pamoja na wanadamu. Moyoni mwa wanadamu ndio makao yako. Ukae mahali penye uchungu, ukae mahali penye dharau, ukae mahali penye fitina, ukae mahali penye uchungu, dharau, fitina, uongo, wivu. Ukae mahali penye pasipoonyeka. Sante Baba, nakushukuru. Tujalie bidii hiyo Baba. Kila mmoja awe na kujali huko kutengeneza ya nyumbani mwake, ya moyoni mwake. Kila mmoja umjalie juhudi hilo, bidii hiyo ya kutafuta wewe uwe makao ndani mwake. Ufanye makao ndani mwake Baba, ili ukafute machozi yao, maombolezo yao na dhiki zao wanapokuita Bwana wasikie. Wawe wepesi kutengeneza, kuungama maovu yao, wasiwe wale wafichao makosa yao. Asante Baba, nakushukuru. Mungu wa mwanzilishi, bidii ile ya kwanza, kujali kule kwa kwanza, juhudi ile ya kwanza tulipopokea wokovu huu, regeshea watu wako kujali huko Baba. Wawe na juhudi hilo kutoka kwanza Baba. Bidii ile ya kwanza, kujali kule kwa kwanza, regeshea watu wako Baba. Wawe wale wa kutengeneza ya nyumbani mwao, mioyoni mwao. Wanakuita huko mbali na wao Baba. Ndio maana wana wokovu wa gharama. Sante Baba, tukushukuru Mungu wa mwanzilishi. Najua wewe hujabadilika Bwana Yesu. Shetani hata faulu. Wewe ni ule jana, leo na hata milele. Na uwezo wako hauchakai Bwana Yesu. Uwezo wako Bwana hauchakai. Uwezo wako Bwana hauchakai. Yesu ni wewe yule jana na leo na milele na milele na milele na milele. Bidii ya kila mmoja iwe tu ni kutengeneza moyo wake. Awe na juhudi tu. Twajua vita viko, shetani anapiga vita, matisho mengi yako, lakini unafanya kazi na watu ambao wamekupa makao mioyoni mwao. Sante Baba, kushukuru na kushukuru Mungu wa mwanzilishi. Asante Bwana, tunakushukuru. Amen.